Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa ameposti hii video na kuambatanisha na caption ambayo anasema roho mbaya, chuki na husida ni mbaya sana. Ukielewa tafasiri ya haya maneno hutokuwa na kiburi duniani na kudharau wengine. Roho mbaya, chuki na husida ni mbaya sana. Ukielewa tafasiri ya haya maneno, sidhani kama kutakuwa na mtu atakaye kuwa na kiburi duniani na kudharau wengine. Kwenye funga na fungua semi akaandika heshima. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema wewe ndo mmojawapo wa watu wenye dharau, chuki kwa wenzio. Unaona kama wewe ndo maisha umeyamaliza na Mungu amekupendelea wewe peke yako kuliko wengine, unawaona kama mambogila. Badilika. Mwingine anasema kwamba Mwijaku kama Mwijaku, watoto wa chuo wamekumisi, njoo uwape tiba. Huyu anasema yote uliyoyaandika ndo maana ya Mwijaku. Huyu anasema usifiche machafu yako kupitia maneno matakatifu mzee. Wewe rudi nyumbani kozi ni Mtanzania halisi na sisi tuna upendo sana na ndugu zetu pia. Huyu anasema baada ya hapo kwamba baada ya hapo na wewe pia unakuwa ni moja kati ya watu wenye roho mbaya, chuki na husida. Mwijaku, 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 nimekuita mara tatu, rudi, tunakuhitaji nchini kwako. Huyu anasema kwamba lione lilivyo mwenzio mbunge sasa hivi, wewe bado unadanga tu. Huyu anasema na huyu anasema kwamba bado hujarudi tu huko nje. Unaogopa Tanzania kiasi hicho? Unawaogopa Watanzania kiasi hicho? Mwingine anasema kwamba preaching water and drinking wine. Huyu anasema chawa msomi mwenzako leo karipoti kazini bungeni, wewe kazi kuzurura tu. Huyu anasema shetani wewe mkubwa, wewe ndo wewe. Huyu akaja akasema tunakusubiria mkuu. Huyu anasema wewe bado tuna wewe. Eti sikupendi, sikupendi kweli kweli, chawa wewe. Kwa sababu kwamba tumekumisi sana Mwijaku, rudi home. Tuna zawadi yako au mnasemaje jamani? Huyu anasema kwamba tunakusubiria Mwijaku, mbona hujarudi sasa? Mwijaku, nimepata hela, njoo nifanyie uchawa, nipo Magomeni, njoo kwa roho safi kabisa. Huyu anasema kwamba usijisahau una mtoto kaa wengine waliopoteza maisha. Huyu anasema bado haijaisha hii, mpaka iishe kijana, sisi ndo milima. Mungu hadhihakiwi. Ipo siku utalipa na hizo kejeli zako brother. Hatujamalizana na wewe, halafu acha kumzihaki alokuumba. Huyu anasema kwamba hatukuachi mzee, tuko pamoja na wewe, usijifanye kujisahaulisha.